Papa Francis Atwoli, niliona ukisema unasikia uchungu. Ulisema unasikia uchungu sana ukiona mtoto wako gavana akipigwa ama akitajwa. Ningependa kukuambia Papa, usisikie uchungu, ni kawaida, ni siasa. Na hiyo siasa huendelea, sisi ni viongozi. Ile kazi ambayo tunafanya Nairobi, kuna watu ambao wanataka tupoteze focus. Hatutapoteza focus. We know what needs to be done. We know the progress we are making. So usisikie uchungu. Unajua hata mimi nasikia uchungu nikiona wewe ukipigwa na nimeona umeanza kuchokozwa. Lakini usife moyo pia wewe Papa, wale wametumwa kunichokoza pia ndio wametumwa wale wanakuchokoza, na itaisha. Hiyo ni siasa ya kawaida, itaisha. Stand strong, stand firm. You're the leader of the trade union movement, not just in Kenya, but in Africa. You must be respected. Francis Atwoli apatiwe heshima yake kama kiongozi wa wafanyikazi katika sio tu Kenya, lakini katika bara la Afrika. Na pia wafanyikazi wetu wasitumiwe vibaya. We have asked Raymond Omolo PS, if you integrate the workers in the security sector to our security infrastructure, we will have a safer country. Ni wako zaidi ya nyumba 10, hao ni nyumba zote. In Nairobi we have more than 450,000 of them, guarding several installations. So tumesema Mzee Atwoli, don't worry, na usinisikilie uchungu, ni kawaida. Sisi hupigwa kila siku, wanasema nyanyako ni mchawi, wanasema sijui ulifanya nini. There will always be something. Even if you do the right thing, people will always speak. But the president told me one day, if you're a politician and a leader and you want to be popular every day, resign and sell ice cream. Ukiuza ice cream na hata uuze bure, ndo watu watakupiga. Lakini kama kiongozi, there will always be an opinion about what you do. So